Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumelazimika kidogo kubadilisha mtiririko wa darasa zetu kama alivyosema mwenzangu aliyetangulia hapa kwamba sasa tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani maandalizi yake hasa hufanywa katika mwezi wa Shaaban. Kama Waswahili wanavyosema, nguo ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi. Manake ukisubiri kuifua Ijumaa inaweza ikanyesha mvua, nguo ile inaweza sikauke, au inaweza ikachukuliwa na upepo ikaangushwa kwenye tope saa 6, 6:30. Utakwenda kuvaa kuianua, unakuta tayari imeshachukuliwa na upepo. Hata ukiamua kuifua tena haiwezi kukauka, ila khatibu atakuwa kwenye membari na wewe huwezi kuisalia Ijumaa. Kwa hivyo lazima uifue siku ya Alhamisi ili Ijumaa iwe safi tayari kwa ajili ya sala. Na maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hufanywa katika mwezi wa Shaabani. Kama akili yako haijakaa katika mkao wa Ramadhani katika mwezi wote wa Shaabani, utakuwa ni mtu wa kushtukizwa na Ramadhani yenyewe. Na jambo hilo si zuri hata kidogo. Kwa hivyo ni vizuri tangu Shaabani watu wakawa tayari wanaanza kukumbushana juu ya mambo ya Ramadhani ili kujiweka tayari. Sasa leo tumeona tuzungumzie kidogo habari za mwezi mtukufu wa Ramadhani na maandalizi yetu sisi Waislamu. Kukumbushana tu, kuwekana sawa, kwa sababu ni jambo ambalo kila mwaka linakuja mara moja. Kwa hivyo miezi 11 mtu anakuwa hayumo ndani ya Ramadhani. Yako mambo yanaweza kubaki kwenye kumbukumbu na yako mambo yanaweza yakaingiliwa na vitu vingine yakatoka kwenye kumbukumbu. Lakini vile vile baadhi yetu tunakuja kupata nafasi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kusema chochote. Unaweza kupata nafasi mahala kuzungumza lolote. Siku hizi kuna vyombo vya habari vinatembea mitaani, unaweza ukaulizwa useme lolote kuhusu Ramadhani. Sasa ukipata kidogo kabla Ramadhani maneno mawili matatu yatakusaidia kukujenga pia nawe mwenyewe katika uimara wa zile hoja zako. Sasa tunasema ni vizuri tutafute asili ya kufunga. Hii funga asili yake nini? Asili ya hii funga mpaka tukaambiwa kutwa tusile chochote sisi tangu kuingia kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua, ndio tunaita funga sisi. Asili yake hasa ni kitu gani? Tukumbushane kidogo. Katika sura ya 20, Suratu Taha, Mwenyezi Mungu ametaja mle kisa cha Adam na Hawa na Ibilisi alivyowashawishi wakatoka katika eneo maalum ambalo amewaekea. Wengine wanasema ni pepo, wengine wanasema ni bustani maalum itakavyokuwa, lakini kisa kile kimetajwa pia katika Suratu Taha, Suratul Baqara, Suratul Arafi. Lakini aya ambayo nataka nianze nayo kwenye mada yangu leo ni ile aya iliyo katika Suratu Taha. Suratu Taha ni sura ya 20, na mtu kama anataka kwenda kuiangalia basi naanze aya ya 117 mpaka 119 ya sura hii ya Suratu Taha. 117 mpaka 119 ya sura ya 20, Suratu Taha. Pana jambo la kuzingatia hapo, tukilifahamu vizuri litatusaidia katika kuelewa msingi wa kufunga katika dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Taha aya ya 117, Faqulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. 119 ya Sura Taha. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anampa tanbihi, anamzindua Adamu mapema sana kabla hajapata tatizo lolote katika ulimwengu aliyempa. Anamwambia faqulna ya Adamu, tukasema ewe Adam, inna hadha, hakika huyu Ibilisi, aduwwun laka, ni adui kwako, wali zaujika, na kwa mwenzio huyo Hawa, nyote wawili ni adui yenu huyu, fahamuni hivyo. Fala yukhrijannakuma minal jannati, asije kamwe akakutoeni katika pepo hii, au wale wanaosema bustani maalum kwa tafsiri yao. Fatashqa, utasumbuka wewe Adam, utapata usumbufu mkubwa sana akikutoeni peponi. Na hapa pana mazingatio, hakusema fatashqaya, mtasumbuka nyote wawili, kasema fatashqa, utasumbuka wewe Adam, mzigo wote wa matatizo utaubeba wewe. Tukiyasema haya watu wengine hawatuelewi kabisa, maanake wao fikra zao wanaona kuwa mwenye kubeba mzigo ni mwanamke. Sisi tunasema hasa inaonekana mzigo anao mwanamume. Hivi sasa hivi tunapozungumzia Ramadhani, tukazungumzia iftari, nani hasa ambaye kichwa chake kinamuuma juu kutafuta matumizi ya iftari ya Ramadhani ndani ya hii jamii yetu, kati ya mwanamke na mwanamume? Hatusemi kwamba wanawake wote hawasumbui vichwa vyao, tuzungumzia katika ujumla tu, kwa hivi tulivyo katika mazingira yetu sisi. Orodha ya vitu anaipanga yeye, lakini kwenda kuvitafuta na matumizi yatoke kwako. Haya, lakini leo sitaki kuzungumzia nani anasumbuka zaidi katika ulimwengu kati ya mwanamume na mwanamke. Fatashqa, basi utakuja kupata usumbufu. Lakini akasema aya inayofuata, inna laka, hakika we haki yako katika hii pepo, alla tajua fiha, kwamba hutapata njaa ndani yake, wala ta'ra, wala hutakosa cha kuvaa. Humu ndani ya hii pepo au bustani hutopata njaa wala hutakosa cha kuvaa, utastirika wewe. Kwa hivyo ndio maana wale wanaosema kwamba ilikuwa peponi, kwa sababu peponi watu hawali kwa njaa, watu wanakula kwa raha, sio kwa njaa. Ni kama ilivyo katika nchi tajiri au watu familia tajiri sana, hata katika nchi maskini familia tajiri au katika nchi tajiri watu hawali kwa njaa, wanakula kwa nini? Kwa raha, kwa sababu ile jadwali ya timetable ya chakula iko pale pale. Ikifika saa 2 asubuhi kuna hichi, kuna mtu kalala kitandani anaamshwa kwa kikombe cha kahawa. Yuko kitandani anaambiwa, mzee, your coffee is well done, your coffee is ready. Anafunua macho, okay, kwenye kistuli pana kahawa, anakunywa, anatia na sukari kidogo, halafu anarudi tena anasinzia. Akiamka anakwenda anapiga mswaki, akitoka anakuta pale pana slesi, pana maziwa, sio pana nini. Yaani anakula kwa ratiba, sio kwamba ana njaa afukuzie kula. Akifika ofisini, ikifika saa 6 akaletewa biting, vitafunwa sio na nini. Ikifika saa 8 msosi, saa 10 anakunywa chai nyepesi, usiku tena wanakula kwa raha, hawali kwa njaa. Sisi huku ndugu yangu unafukuzia, unakula kwa njaa, na wakati mwingine mpaka unafika basi, jamani nitakufa, ngoja nikale kwanza, unaacha kazi. Hasa kule kwenye pepo au kwenye hiyo bustani kama wanavyosema wengine, alla tajua fiha, hutopata njaa humo, wala taara, wala hutakosa nguo ya kuvaa wewe. Umestirika tu kwa mavazi ya kila aina. Na haya vile vile ndio tunasema tena, katika dunia hii kuna baadhi ya watu wanavaa kwa mbwembwe, hawavai kwa shida. Na kuna baadhi ya nchi ndio hivyo hivyo, Yaani kuna mtu anaweza kuvaa suti halafu unapita mwezi hajarudia suti ile. Yaani kisha ivaa, akivua katupa, yaani katia kwenye sehemu za kukoshea, anachukua suti nyingine. Zinazunguka 30 mpaka inafika tarehe nyingine imefuliwa, ndo anaikuta ile suti aliyoivua mwezi uliopita. Sisi huku unavaa nguo mpaka inakuwa kigaga, mpaka wakati mwingine inakuwa sehemu ya kitambulisho chako. Ukitokea tu yule Sheikh Msabaha yule takuwa kwa ile nguo tu ushakuwa kitambulisho chako wewe kwa nguo yako. Allah tajua fiha wala taara, hutapata njaa humo wala hutokosa cha kuvaa. Wa annaka, na kwamba wewe la tadhma'u fiha, hutapata kiu humo, hutopata kiu, kiu itakuwa haipo. Wala tadha, wala hutaumia kwa joto, jua kali halitakuumiza, full kiyoyozi, baridi tu, upepo tu, basi raha tupu. Haya ni mazingira aliyoandaliwa Adam na mwenzake katika pepo, lakini matokeo yake nini? Aya mbele inasema fawaswasa ilaihi shaitanu, shetani akamtia nini? Akamtia wasiwasi juu ahadi zote hizo alizopewa, raha zote alizoahidiwa, akamtia wasiwasi mpaka akatokea aliyotokea, akatoka katika hiyo bustani au pepo kama tunavyosema sisi. Matokeo yake kaja hapa sasa, yale yote alioambiwa kule hatayapata sasa yapo hapa. Njaa ipo, kiu ipo, kukosa cha kuvaa kupo, na kuumia kwa joto kali kupo. Kwa hivyo mazingira aliyokuja nayo sasa katika ulimwengu yakawa ni mazingira ya shida. Ndio alipomwambia fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa, asije akakutoeni kamwe katika pepo hii, utasumbuka, utapata tabu. Ndio hiyo tabu iliyopo sasa duniani. Tabu iliyopo duniani, njaa tunayo, kiu tunayo, kukosa cha kuvaa tunako, joto kali tunalo, baridi ya kukera tunayo. Hakuna wastani wa jambo lolote unaomridhisha binadamu mpaka mwenyewe afanye adjustment. Yani anahisi joto sana akakoge, anahisi baridi sana avae koti zito, ana njaa akale, ana kiu akanywe, tumbo limembana akajisaidie, kachoka akapumzike. Lakini kwa mazingira yenyewe hakuna lolote linalompa raha binadamu mpaka alitafutie ufumbuzi. Kwa hivyo hali aliyokuwa nayo mwanzo ikabadilika sasa, ikaja kwenye hali ya usumbufu, hali ya njaa, hali ya kiu, hali ya joto, hali ya kukosa cha kuvaa. Maisha yamekwenda hivyo, lakini historia ya binadamu ikaonesha kuwa wako binadamu waliofika mahala na wao wakapata sana, na kuna binadamu wakakosa sana hapa duniani. Wakati kuna mtu ana nguo 10, 20, kuna mwingine hata nguo moja ya kuvaa hana, anatembea utupu. Dunia ilifika wakati huo. Kuna watu duniani walikuwa wanatembea hawana nguo kabisa. Tena mpaka katika miaka hivi karibuni kwenye jangwa linaitwa Kalahari Desert walikuwepo watu wanatembea uchi. Wala si zamani sana, hata miaka 50 inaweza kuwa haifiki. Hawana nguo kabisa. Na ni maisha ya kawaida tu. Kuna watu wanaweza kukaa wiki nzima wakala mara moja kwa wiki, mara moja. Walipatikana watu wiki anakula mara moja kwa wiki, sio mara moja kwa siku, kwa wiki. Na kuna mtu anakula mara 5, mara 7, mara 3 kwa siku. Akina sisi ndio tumezoea mara 3, asubuhi, mchana na usiku. Lakini kuna watu wakula mara 5, kuna watu wakula mara 7 kwa siku. Sema hawali kama sisi. Sisi unaweka ugali, akiambua paka uruke hawezi, atagonga mlima, arudi tena Rundo. Wao wanakula kidogo, afu baada ya muda fulani anakula kidogo, baada ya muda fulani anakula kidogo, mara 5 mpaka mara 7 wako wanakula. Na kuna tunaokula mara moja, wanaokula mara 2.
Wanaokula mara tatu, kuna wanaokula wiki, walikuwa wamepatikana duniani wanakula mara moja kwa wiki. Kwa hivyo dunia ikaja na mgawanyiko wa wenye kupata na wanaokosa. Ndio Mwenyezi Mungu akaleta sasa ibada ya kufunga. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba mmeamini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa walio kabla yenu. Na maana funga ilianza kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina historia yake nyuma huko. Lakini ikaja kuwa ni ibada sasa. Ili nini? Aliyepata ajue uchungu wa kukaa na njaa, apate kujenga huruma ya yule aliyefanyaje, aliyekosa. Tumefahamiana vizuri hapo? Ajue. Na vile vile binadamu ajiwekee nidhamu, asije akala mpaka akaabudu kula, ikawa tena anapenda kula, hana jingine lolote, yeye ni kula tu, kula kula tu, na kula kunatia uvivu. Wale wanaoshindanisha farasi, mbio za farasi, farasi akitaka kuingizwa kwenye mashindano anawekwa na njaa, analishwa kidogo sana mpaka farasi anakonda, na anazoeshwa njaa kweli kweli, ndio anakuwa mwepesi wa kukimbia. Farasi anayeshiba hawezi kwenda mbio nyingi. Usifikiri farasi kumtia chakula ni kama vile kutia mafuta kwenye gari au pikipiki, kwamba kila mafuta yakiwa mengi ndio chombo kina uwezo wa kukimbia zaidi. Hapana, kwa mnyama haiko hivyo. Farasi mwenye njaa ndo anaweza kwenda mbio zaidi kuliko aliyeshiba. Kwa hivyo kama kesho ataingia kwenye mashindano, basi anapewa chakula kiasi tu, alafu anaikuwa na njaa mpaka tumbo linakuwa tupu. Sasa mpigie firimbi ya kuondoka hapo, uone anavyokwenda mbio. Lakini na nyie wala msipate shida sana. Wanariadha wote duniani watizameni walivyo, hawanenepi, matumbo yao kama ubao wa kuzikia maiti. Wewe unafikiri kitambi utakwenda mbio na kitambi? Wewe mbio na kitambi utakwenda mbio umekonda. Kwa hivyo wale wanakula vikavu vikavu, wanakaa na njaa kwa muda mrefu. Na ndio maana katika mashindano ya kwenda mbio mara nyingi watu wanaotokea katika maeneo ya ukame au ya njaa au wafugaji au watu wanaoishi kwenye mapori ndio wanaoweza kwenda mbio zaidi kuliko watu wanaoishi kwenye miji, kwa sababu zile shida, njaa zinakakamaza misuli. Sasa ikaja ibada ya kufunga kwa ajili ya yule ambaye anakula asijisahau, asiwe mvivu, awe mchangamfu na ajue uchungu wa aliyekosa. Lakini na huyu aliyekosa naye asaidiwe katika zile siku za kufunga. Pawe na ile tabia kwamba kwa sababu tumefunga tusaidiane, kila mtu apate iftari, papatikane ukarimu, wema, kufanyiana baina ya watu, kualikana, kupelekeana vyakula, kusaidiana. Hiyo imeanza tangu zama za nyuma kabisa kwa manabii, akiwemo Nabii Nuhu alayhi salam alikuwa nayo na wengine wameendelea, lakini ilishamiri zaidi funga wakati wa Nabii Musa. Na wakati huo watu walikuwa wakifunga, anaweza akafunga siku tatu, hali siku zote tatu, anakula siku ya tatu. Sio hii kufunga kwamba unafunga siku ya alfajiri unakula daku alafu magharibi unakula, ni siku tatu, siku tatu zote masaa 72 kakaa na njaa, alafu ile siku ya tatu ndo anafuturu, anapumzika, ile siku ya nne inapita kidogo, anafanya kama break, kama vile mapumziko. Siku ya tano anaanza tena, anazipiga tatu mfululizo. Wengine wanapiga mpaka wiki, wengine wanakwenda tu masaa 24, anakula daku mpaka daku tu. Ilikuwa 10 za usiku kala mpaka 10 za usiku siku ya pili, saumul wisali. Wengine walikuwa wanafunga siku moja, siku moja anakula mwaka mzima. Nabii Daudi, historia inasema alikuwa siku moja kafunga, siku moja kala. Yeye hana Ramadhani, hana nini. Yeye leo nimekula, kesho nafunga, leo nimekula, kesho nafunga, hivi maisha yake yote katika kipindi cha utu uzima wake. Zilikuwa zina formula mbalimbali hizi saumu. Hii formula yetu sisi ya kufunga Ramadhani hii imekuja baadaye, lakini formula zilikuwa nyingi. Nabii Musa alifunga siku 40. Unajua kufunga siku 40 Maanake siku zote 40 hajala, amekuja kula ile siku ya 40. Sio kafunga siku 40 maanake anakula futari na daku. Yaani siku ya kwanza hali mpaka siku ya 40. Kwa sisi hapo unakufulia mbali. Mimi nishakaa siku 7 sijala wala kunywa maji. Siku 7 mimi ninayezungumza nawe. Siku 7 mfululizo. Nilikuwa naona maruerue mwisho. Kwa sababu mimi sipendi sana kulizungumza jambo ambalo sijalihisi mimi mwenyewe, naona tabu na kama silifahamu, nakuwa naelezea vitu vya mbali tu. Ama hizi 3 mfululizo nishapiga sana, 2 mfululizo nishapiga sana. Kwa ajili ya dawa, si kwa ajili ya kufunga kwa ibada. Mtume sallam kakataza, tutakuja kusema hapo, katukataza kufunga kwa kufululiza, lakini kwa ajili ya matibabu ya kuua mafuta mwilini, cholesterol na nini, inawezekana. Au kwa ajili ya sababu nyingine mbalimbali. Ziwepo sababu za msingi, lakini kwa nini unafanya? Nabii Musa siku 40 mfululizo hakula kitu. Ndio kuna ile hadithi katika utangulizi wa Bukhari, lakini wengine wanasema ina maneno maneno kwamba alifunga siku 30, ile siku ya 30 akapiga mswaki kwa sababu anakwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Hata mswaki apigi siku 30, hata mswaki apigi, hachani nywele, hakogi. Ilikuwa balaa, sifunga, ilikuwa mateso huko gerezani. Hadithi hii wanaisemea semea watu wengine kwamba akapiga mswaki. Alipofika akaambiwa, kwa nini umepiga mswaki? Rudi tena kafunge siku 10 bila kupiga mswaki. La khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil misk. Vundo la mdomo wa mwenye kufunga linanukia vizuri kwa Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya perfume ya miski. Akarudi tena akafunga siku 10. Lakini hadithi ina maneno maneno. Lakini cha msingi ni kwamba kufunga kulikuwa ni kwa siku nyingi na kwa kufululiza, si masaa, siku nyingi na kwa kufululiza. Mtume sallam alikuwa anafunga saumul wisali, anakula daku halafu mpaka daku jingine. Wakati wa magharibi alikuwa hali futari, kabla hajateremka hizi aya za saumu za kufunga. Masahaba wakamuiga, akawakataza, wakamwambia walakinaka tuwasilu ya Rasulullah, mbona wewe unaunganisha? Akasema msijifananishe na mimi, inama yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi Mola wangu anajua vya kunilisha na kuninywesha, msijitese, msifanye. Alipoona wengine bado wanapenda kumwiga, akaacha. Yako mambo Mtume sallam alitamani kuyafanya, lakini akagundua kuwa anaigwa sana, akaona bora aache. Na ndo tatizo wakati mwingine la kupendwa. Ushapendwa sana, watu watakuiga tu. Kuna kipindi hapa Zanzibar baadhi ya wachezaji mpira wengi walikuwa wanafuga ndevu, kwa sababu ilikuwa timu moja inapendwa sana hapa Zanzibar, kila mchezaji alikuwa akafuga mzuzu. Basi watu hawafugi ndevu kwa sunna Mtume, wanafuga ndevu kwa timu yao ya mpira. Wangeambiwa sunna Mtume wangedharau. Na yuko kiongozi mmoja wa kisiasa hapa alikuwa akifuga ndevu. Tena watu kamkuta kila mtu atalevi nalo, madhali nampenda yule linafuga ndevu. Hafugi ndevu kwa sababu ya sunna, kwa sababu kiongozi wake kafuga ndevu. Tunasema kupendwa nako kunasababisha wakati mwingine kufuatwa katika kila kitu. Kwa hiyo Mtume salamu akaacha kuunganisha zile kwa sababu angewaletea jukumu zito watu wasiloweza kulitekeleza. Lakini funga ilikuwa inachukua sura tofauti tofauti. Na yalikuwepo mambo katika funga ambayo hivi sasa yameondolewa. Ilikuwa ukishafunga baina al-maghribi wal ishai, kabla haijaadhiniwa salati al-ishai na baada ya kuadhiniwa magharibi, ndio umalize kila kitu. Kama ni kula, kama ni kunywa, kama ni kufuturu. Sijui umefahamu kufuturu? Kumramba mama watoto. Ni hapo hapo tu baina al-maghribi wal ishai, vitu vyote vijipange humo humo. Ikiadhiniwa lishai, ngoma imekwisha. Hakuna kufanya lolote. Unarudi tena kwenye utaratibu ule uliofunga. Kwa maana nyingine, wewe unakaa na njaa masaa yote 24, isipokuwa unapewa Kiasi cha saa moja tu baina ya magharibi na lishai, wakati mwingine dakika 40 45, hizo ndo maliza kila kitu. Sasa tena kuna baadhi ya masahaba anapata tabu kwa sababu msosi anautaka na mama watoto naye mapaja yako wazi anamtaka, huku anakula kidogo, huku anataka kwenda, mara anaacha hichi, mara akifanya kimoja kimoja kakikosa, kafuturu huku huku hajafuturu, ikaleta dhiki kweli kweli. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimu siyama ila al-layl. Ndio ikaja ruhusa sasa, basi okay, baada ya magharibi tena mtaendelea kufuturu vyote mpaka adhana ya alfajiri. Masaa yale ya kujifaragua yakapatikana, watu wakawa na ratiba za kila kitu. Lakini saumu asili yake ilikuwa ngumu kweli kweli. Hebu jiulize swali moja. Kama saumu ingebaki katika mtindo wake ule ule wa mwanzo, na Uislamu tunaona utekelezaji wa Kiislamu tulionao sasa hivi, ufungaji ungekuwa vipi mzee? Utekelezaji ungekuwa 100% au sifuri mzee? Watu wengi zaidi wasingefunga. Lakini katika Uislamu pamepatikana wepesi, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu iddata. Zikaja zile zote kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu anatutakia wepesi, hatutaki uzito, akaiwepesisha, akaisimplify funga ikawa nyepesi. Ndio hivi ilivyo sasa, ambayo bado kuna baadhi ya watu wanaiona kero. Lakini asili ya funga ilitoka mbali na ilikuwa ngumu kweli kweli. Na ilikuwa katika kufunga mwanzoni lazima ule kile kile ulichokichuma mwenyewe, usile cha mtu mwingine. Na kwa hivyo ilikuwa habari za kualikana hazipo, habari za kufuturishana zilikuwa hazipo. Kila mtu ale alichokichuma mwenyewe kwa jasho lake mwenyewe. Kwa hivyo mambo yako yalikuwa futari za Ikulu, kwa futari za matajiri, au kwa msikitini leo imekuja, hamna. Au kwenda kudusa kwa jirani, leo naingia hapa, leo naingia hapa, hamna. Yaani kipimo umefunga, utafute riziki yako mwenyewe, ulichokipata ndicho, umekosa unywe maji tu, hayo usiguse cha mwenzio. Je, ingekuwa habari ndio hiyo katika dunia leo, tungekwenda vipi? Maana kuna watu futari za dezo humu wana ratiba za misikiti yote yenye kufuturisha humu, anazunguka mtu kwa madezo. Ilikuwa hakuna futari ya dezo, futari ya jasho tu. Lazima futari ilikuwa ipikwe na mtu ambaye ni halali yako kukupikia, kama ni mke au mama au dada, strictly. Na mpaka leo baadhi ya wanazuoni wanasisitiza jambo hili kwamba upikiwe na mtu ambaye ni halali yako kufanyaje, kukupikia. Wanalisisitiza sana, lakini wao hawalisemi kuwa ni sharti katika kusihi funga, lakini wanasema ni katika jambo ambalo linaifanya funga iwe imara zaidi na ni bora bora zaidi kuliko hizi funga za kwenda kula kwa mama ntilie, futari za mama mtilie, au futari za kuletewa kama mimi hizi. Wanasema haiimariki, haiimariki sana sana. Ipikwe na mke wako au mama yako au dada yako, ni mtu wako, wewe ukahangaike upeleke, halafu yeye apike. Ndio bora bora zaidi. Kila mmoja anakuwa katoa mchango wake katika ibada ile. Lakini ilikuwa ngumu kweli kweli, ilikuwa na masharti makubwa sana. Hasa Mwenyezi Mungu aliposema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Imeandikwa kwenu kufunga, yani mmelazimishwa nyewe mfunge kama walivyolazimishwa wale wa kabla yenu. Kama ile ya pale haiko katika zile namna za ufungaji, iko katika ule ulazima wa kufunga, kwamba wao ni lazima wafunge na nyinyi lazima mfunge. Kwa bahati mbaya sana, wanaodai kufuata dini za kabla yetu, saumu au ibada ya funga wameipuuza. Wala hatusikii wao kwamba wana kitu hivi kikubwa sana cha kufunga. Dunia nzima, dini inayojulikana kwa kuwa ina saumu ya uhakika kwa mwezi mzima ni Uislamu peke yake.
Mabuda wanayo saumu yao, lakini kwa sababu huko kwetu ndio si maarufu dini yao, lakini hata huko kwingine ni maarufu, lakini kama vile ni jambo la khiari zaidi au la watu wakubwa tu, mashehe hivi wacha Mungu ndo wafunge. Hata kwa Mayahudi ipo ibada ya kufunga, lakini ukifuatilia huoni kama wana mwezi maalum hivi wamekaa wanafunga, kuna ratiba. Na hata wa dini hii nyingine ya jirani zetu wa Kristo nao wanayo Kwaresma ya kufunga, lakini hawajaitilia kishindo kikubwa. Imekuwa mpaka mtu apende mwenyewe au watu wazima hivi ndio wanafunga. Faza limefunga Kwaresma, wao wanakula tu mwaka mzima, wanachakua tu. Sisi kwa bahati nzuri ibada ya funga tangu udogoni, hasa Zanzibar tunaongoza kwa watoto wadogo kufunga. Katika Afrika Mashariki nzima Zanzibar tunaongoza kwa watoto wadogo kufunga. Mimi nakumbuka nimeanza kufunga na miaka 7. Na nilipofika miaka 9 nilikuwa nafunga mwezi mzima tangu umri wa miaka 9. Siku hizi nafikiri tumelegeza kidogo. Rekodi inaonyesha miaka 7 hawafungi sana, wanafunga. Wanafunga eh? Mwezi mzima wanapiga au kidogo kidogo tu. Zamani kwa tunashindana, umefunga ngapi? Mimi nimefunga 10, mimi nimefunga zote. Mimi hivi eh? Na vizawadi zawadi na nini. Lakini nimekaa sehemu nyingine za Tanzania hii, jitu la miaka 15 alifungi. Makobe mengi kwa kweli eh? Lakini ile hikma ya kuanza kufunga mapema, faida yake ni kwamba anaanza kuzoea yule. Ukisema unamsubiri awe mkubwa ndo aanze kufunga, yale mazoea kukaa na njaa anayapata wapi? Anakuja kuwa mgumu kweli kufunga. Kwa hivyo ni vizuri kuzoea mapema. Na wanazuoni wetu wamechukua kiasi kwamba mtoto amrishwe kusali akiwa na miaka 7 na akifika miaka 10 atiwe adabu. Wakasema nafunga, twende hapo hapo. Kwa hivyo akiwa na miaka 7 anaanza kufunga, akifika miaka 10 anasimamiwa. Ndio tunakwenda. Lakini maeneo mengine wamelegezea, hata katika nchi za Kiarabu wamelegeza kamba sasa hivi. Kwa sababu nchi za Kiarabu nyingi hasa zile zenye utajiri zimechukua siasa za kimagharibi. Kwa matokeo yake unakuta mitoto mikubwa haifungi. Na nchi nyingine haifai kuzitaja kwa majina. Ukizisikia zinavyosifiwa utaona hizi nchi za Kiislamu kwa kweli. Ukifika mwezi wa Ramadhani utakwenda kushangaa ndani ya hizo nchi zao. Watu wanakula tu, wasiwasi hawana. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, nyinyi mmelazimishwa kufunga sawa sawa na walivyolazimishwa kufunga waliokuwa kabla yenu. Lakini Mwenyezi Mungu akasema ayyaman ma'dudatin. Akasema kwanza la'allakum tattaquna, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Na wengine wakasema ili mpate kujikinga na maradhi. Na wengine wakasema ili mpate kujiepusha na dhambi. Ile la'allakum tattaquna imepewa tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza, la'allakum tattaquna, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, mjenge ucha Mungu. Hasa lazima kujua saumu vipi na kujenga kwenye ucha Mungu. La'allakum tattaquna, ili mpate kujiepusha na dhambi, mjue vipi saumu inakuepusha na dhambi. La'allakum tattaquna, ili mpate kujikinga na maradhi, ujue saumu vipi inakukinga na maradhi. Tuanze na hili la'allakum tattaquna, ili mpate kumcha Mungu. Saumu inajenga vipi ucha Mungu? Saumu haiko kwenye kukaa na njaa tu, iko kwenye kuudhibiti mdomo, kuyadhibiti macho, kuidhibiti mikono, kudhibiti miguu. Vyote hivi vinaingia kwenye kufunga. Sio kwamba wewe umekaa hujala na hujanywa ukasema basi ndio imetosha katika kufunga. Mdomo wako umeuachia tu, unasema jambo lolote, mkono wako umeuachia tu, unashika kitu chochote, jicho lako umeliachia tu, linatizama kitu chochote, sikio lako umeliachia tu, linasikiliza jambo lolote, mguu wako umeuachia tu, unakwenda mahala popote. Saumu yako hii unaipunguzia uzito kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ile saumu italipwa kwa mujibu wa mtu alivyofunga. Ama kukaa na njaa tu tangu alfajiri mpaka magharibi ni jambo la msingi, Njaa na kiu katika saumu, lakini viko vinavyokuja kuitengeneza sasa saumu. Sasa inatengenezwa saumu na wewe kudhibiti masikio yako, macho yako, mdomo wako, pua yako, mikono yako, miguu yako na viungo vyako vyote kuvidhibiti visiingie katika mambo ya haramu. Sasa ikiwa utaweza kuzuia haramu isitawale katika mwili wako katika kipindi cha mwezi mmoja kwa kiwango hicho, utakuwa umejenga uchamungu mkubwa sana. La'allakum tattaqun. Na itakuwa kama umefanya mazoezi ya uchamungu kwa siku 30, ambao ukiifanya hiyo mara 10 yake itakuwa ni mwaka mzima, siku 300. Ukifunga na 6, ukizifanya mara 10 yake na 60, 360, tayari umeshamaliza mwaka mzima. Ndio maana kuna hadithi ya Mtume sallam anasema, man sama ramadhanan thumma atba'ahu bi sitti min shawwalin fakaannama sama ad-dahra kullahu, atakayefunga Ramadhani kisha akafuatisha na siku 6 za mwezi wa Shawwali itakuwa sawa sana kufunga mwaka mzima thawabu zake, kwa sababu ukichukulia ile manjaa bila hasanati falahu ashru amthalia, atakayefanya jema moja atalipwa mara 10 yake. Sasa zile siku 36 ukizifanya mara 10, 360, 360 ndio mwezi mwandamo, mwaka wa mwezi mwandamo ni 360. Hii ya kizungu ndo 65 sijui na robo na hivi, lakini ile ya miandamo ni siku 360. Sasa 360 zile ndio sawa sawa na mara 10 ya funga yako pamoja na mara 10 ya 6. Na inaonekana wazi kwamba hata ukiandama mpungufu 29, Mwenyezi Mungu anatoa thawabu za siku 30. Siku moja nilisema nini, mtu mmoja akasema vipi? Atatoa vipi thawabu za siku 30 na sisi tumefunga siku 29? Nikaambia kwani mwezi Februari kizungu una siku ngapi? Akaambia 28 au 27. Mwisho wa mwezi unalipwa mshahara wa siku ngapi? Ukaenda kazini unalipwa mshahara wa siku 28 au unalipwa mshahara wa mwezi mzima? Na mwezi wa Februari kwa hesabu ya kizungu ni 27 28. Lakini unalipwa mshahara wa siku 30, ulipi mshahara wa siku 28. Basi wajue wazungu jambo hilo Mungu asilijue la kutoa favor siku moja. Hata mkifunga 29 thawabu ni za 30. Tumefahamiana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kaziweka zile 30 ndio kiwango cha kulipia, analipia zile zile 30, apunguzi kitu. Inakuwa sasa ukifanya vizuri, ukaenda na 6 zako kazifunga vizuri, akizipiga mara 10 kwenye minimum kiwango cha chini kabisa cha malipo yake, payment anotoa itakuwa ni 360. Wallahu yudhaifu liman yasha, na anaweza kaongeza zaidi ya hapo. So hicho ni kiwango cha chini kabisa, minimum payment ni 360. 360 tushapata mwaka mzima wa Kiislamu kwa wastani. Na kwa hivyo yale mambo ya kusema kwamba tufunge siku zote kama alivyokuwa anafunga Nabii Daudi kwetu imekuwa wepesi. Ayyama ma'dudatin, siku zenye kuhesabika kidogo kabisa. Ayyama ma'dudatin, siku zenye kuhesabika, in a number days, katika siku ambazo unahesabu Ramadhani ya kwanza, Ramadhani ya pili, hachoki mtu. Tofauti na ile ukakaa ukahesabu siku 100 unachoka. Ulikuwepo mchezo mmoja kule sijui South Africa unaitwa Big Brother, siku 100 mnakaa kwenye nini? Kwenye hoteli, hamtoki ndani. Watu wanahesabu leo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanaangalia tu siku mpaka wanachoka mwisho. Siku 100 ukikaa kuzihesabu unazifuatilia tu ya kwanza, pili mpaka 100 ngumu. Unajisahau. Lakini 30 ayama mahdudati, siku zenye kuhesabika. Ndio maana tunakwenda nazo Ramadhani ya ngapi leo, ya 10 na ngapi, ya ngapi leo, ya 10 na ngapi, ya ngapi, mpaka tunamaliza. Ayama mahdudati. Kwa hivyo ukizifunga sawa sawa zitakwenda thawabu zake kama mwaka mzima. This is a big offer. Hii ni ofa kubwa Mwenyezi Mungu kaitoa kutupa sisi hapa. Tujipange, tuitumie vizuri. Ndio maana kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapanda kwenye membari siku ya Ijumaa. Akaja Jibril. Sahaba hawamuoni Jibril pale. Masahaba hawamuoni, anamuona Mtume peke yake. Akawaambia, ba'uda man adrakahu ramadhanun falam yughfar lahu. Qul amin. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awekwe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu mtu ambaye imemuingilia Ramadhani alafu asisamehewe makosa yake.
Sema amin. Mtume akaitikia amin. Sasa wale masahaba wanamwona Mtume kakanyaga kidato tu cha memba, alafu anasema amin kwa sababu hamuoni yule Jibril. Wakasema tutakuja kumuuliza hii amin hapa ni nini? Akapanda kidato cha pili, vilikuwa vitatu vile. Akamwambia bauda man adraka abawahu alkibara falam yughfir lahu, awe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu ambaye wazee wake wamepata uzeeni alafu hakuwa sababu ya kusamehewa makosa yake. Qul amin, akasema amin. Alafu alipopanda cha tatu akasema bauda man dhukirta falam yusalli alayka faqul amin, awe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu ambaye ukitajwa wewe hataki kukusalia, sema amin. Mtume akaitikia amin. Tatu. Lakini leo nataka nigusie lile moja tu kwamba akaambiwa sema amin kwa mtu ambaye imeingia Ramadhani alafu hajasamehewa madhambi yake, sema amin. Awe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu huyo. Aliyeomba dua ni Jibril na aliyetikia dua ni Mtume. Sasa ikiwa Ramadhani utaiacha ipite, manake sasa bakora kisha kupiga Jibril na Mtume kisha itikia amin. Sasa akiomba Jibril halafu akaitikia amin Mtume, wewe unatarajia Mungu atafanya nini? Maanake Jibril ndo mkubwa wa malaika wote na Muhammad ndo mkubwa wa binadamu wote. Halafu wakaombe hivyo, halafu Mungu hapa apuuze, hapuuze hata siku moja. Awekwe mbali na rehema zako mtu ambaye imeingia Ramadhani mpaka ikamalizika, haikuwa yeye sababu kusamehewa kosa lake hata moja, kaendelea vile vile na mwendo wake, akae mbali na rehema huyo. Jambo zito sana. Kwa hivyo Ramadhani ni nafasi nzuri sana ya sisi kumuomba Mwenyezi Mungu atupe istighfar. Ndio maana Bibi Aisha alipomuuliza Mtume Muhammad sallam kwamba je, unaonaje nikihisi tu kwamba usiku wa leo labda Lailatul Qadri niseme nini? Nikihisi tu. Akaambia sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hiyo ndo dhikri kubwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, hasa usiku. Si lazima kuileta kwa shangwe wala nini, la, si lazima. Wewe mwenyewe tu Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Uikumbuke hiyo japo mara moja uiseme katika usiku wa Ramadhani, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. E Mwenyezi Mungu, wewe ni mwingi wa msamaha, unapenda sana kusamehe, basi nisamehe, kwa sababu ni mwezi wa maghfira, mwezi wa misamaha. Kede kede misamaha inatoka. Bauda man adrakahu ramadhanu falam yughfar lahu, awekwe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu yule ambaye Ramadhani imemfikia na yeye hajasamehewa makosa yake. Kwa hivyo tutumie mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kujitakasa, kwa ajili ya kuomba maghfira kutokana na makosa yetu, kwa ajili ya kuongeza ibada zetu ili zilipwe maradufu, tupande daraja, kama alivyosema tena Mtume sallam, Ramadhanun ila Ramadhanin kafaratun lima bainahuma, Ramadhani mpaka Ramadhani ni kifuta dhambi cha baina yake. Kwa Ramadhani inakusaidia kuyafuta yale yaliyokuja nyuma, halafu unatengeneza utaratibu wa mbele huko, na Ramadhani tena inafanya kazi hiyo. Ajtunibatil kabairu, muda ambao kwamba makosa makubwa mtu kajiepusha nayo. Usifikiri tena utakwenda kufanya madhambi makubwa halafu isubiri raba ya Ramadhani. Raba ya Ramadhani haitofuta karatasi, italichana, italitoboa. Makosa madogo madogo ambayo sote sisi hatuwezi kuepuka. Walladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa lamam, wale ambao wanajiepusha na makubwa makubwa na machafu isipokuwa pepesi madogo madogo, kila mmoja anayo. Sote tunayo makosa madogo madogo. Kwa hivyo Ramadhani itusaidie kutusafishia makosa madogo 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 ili tuvuke salama, mpate kujenga ucha Mungu, la'allakum tattaqun. Lakini pia la'allakum tattaquna, ili mpate kujiepusha na madhambi. Iko wazi kabisa, kwa sababu Ramadhani ni mwezi ambao kama mtu umefunga, njaa peke yake itakukumbusha kuwa mie niko katika kipindi cha ibada. Tizama, ukishatia udhu ukaingia msikitini kama hivi sasa, unasubiri sala ya magharibi, na hasa ikiwa pana darsa kama hivi, ndio kipindi peke yake katika siku za kawaida ambacho kinakufanya uwe mbali na uwezekano wa kufanya makosa. Kwa sababu kama mzungumzaji ni mzuri, anafundisha darsa vizuri, anayachukua mawazo yako yote analeta kwenye somo. Wewe hata mawazo mengine machafu ya mje huko huna.
Umenyamaza, unasikiliza, umekuwa mtulivu sana sana, utaangalia tu kwenye kitabu au kwenye nini, kwenye msahafu. Kwa hivyo maongozi ya akili yako yote yako pahala pako salama kabisa na kufanya dhambi. Ukipata kipindi kama hiki kila wiki, masaa mawili masaa matatu kila wiki namna hii, yanakusaidia kukuepusha na mambo mengi kuliko kukaa kijiweni ukapiga story tu, mara kikapita cha kupita ukafungua darubini. Sijui umeeleweka, sina haja ya kusema mengi. Kikapita cha kupita ukafungua nini? Darubini, ukawa unaangaza kila mahala. Au ulianza kusema jambo chafu ukalisikia ukashabikia, au hata kama ukalipuuza lakini ndo lishakuathiri, au wewe mwenyewe akakukera mtu ukasema jambo la ovyo. Lakini humu ukikaa kipindi chote hichi unasikia maneno mazuri, maneno matamu, husemi la ovyo, masikio yako hujaruhusu kusikia kitu kingine. Ukipata saa moja tu hii katika kila wiki, upata masaa mawili matatu kwa wiki, umekwenda vizuri. Katika Ramadhani ndio kabisa, baada ya asiri ukipata masaa yako mawili umekwenda vizuri zaidi, na umeiokoa saumu yako na mapungufu mengi sana. Kwa hiyo Ramadhani ni kitakasi, kinatusafisha, kinatutengeneza, na Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Na kule kuwa na njaa kunatukumbusha kwamba tumefunga. Kwa hivyo tunajengwa katika ucha Mungu. Tunakuwa mara zote tunajali mavazi tunovaa, tunajali kuwa na udhu mara kwa mara katika mwezi wa Ramadhani, tunajali kusoma Qur'ani, angalau usome kila siku juzuu moja kama unaweza, ili mwisho wa mwezi umehitimisha msahafu mzima. Mimi nilikuwa na desturi kipindi fulani kila wiki katika Ramadhani nahitimisha kwa wiki. Kwa hivyo wiki zangu 4 nimehitimisha mara ngapi? Mara 4. Lakini tena unakwenda alafu nguvu zinapungua, majukumu yanaongezeka, inashuka. Nikaanza kuhitimisha mara ngapi? Mara 2 kwa mwezi. Kila 15 nahitimisha mara moja. Imekwenda nikahitimisha mara moja. Halafu kuna kipindi nikawa hata hiyo mara moja sihitimishi. Nikashuka kabisa down to earth, hata mara moja. Hasa nilipokuwa katika majukumu fulani fulani, ilikuwa tena kuhitimisha mara moja tabu, labda kidogo kwa kusikiliza sikiliza. Tena mara kaja huyu ana hili, mara kaja huyu ana lile, mara ukaja, huwezi kukaa ukasikiliza Qurani kwa namna ya kitu. Inatusaidia wakati mwingine tunaposali sala za tarawih, halafu ikawa inasomwa juzuu kila siku. Inakusaidia kwa kweli, kwa sababu angalau kama hujahitimisha kwa kusoma, utahitimisha kwa kusikiliza. Na kama wewe una zamu ya kusalisha, wakati wako utazisoma, alafu wakati mwingine atasoma mwingine. Unakumbuka tulikuwa shakhsi tunasoma juzuu 5 usiku, sala usiku tunapiga juzuu 5 katika sala usiku, juzuu 5 kila usiku mmoja, si juzuu 5. Ina maana juzuu 5 ndugu yangu, siku 6 chuma kimekatika. Mnaanza tena siku 6 chuma kimekatika. Tunategemea mtu mwenyewe aliyekuwa kakamata 5 za wapi kakamata, 10 za wapi kakamata. Tulikuwa tunakwenda vizuri sana. Lakini msikiti wetu ulipata uhaba wa mahudhurio. Wakawa wanakuja wanaojichagua tu. Na wakati mwingine namuona mtu kapiga hapa afa anatoka ngoza zake kulala kule pembeni. Mshamaliza rakaa 3 hivi nini 4 anakwenda kutia udhu alafu anarudi tena. Lakini si haba, angalau. Angalau usifanye taklifa sana, kwa sababu ukifanya ngumu sana watakuja kidogo tu wale wanaoweza tu. Ifanye ya wastani kidogo ili watu wengi wapate nafasi. Ala kula hali, tuisome sana Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumdhukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupeane sana mawaidha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusikilize sana mawaidha na darsa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi darsa zangu nimeamua kuzifunga sasa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nipate angalau kupumzika kusema. Na ndio kama hivi Usama haniachi, kanipiga leo moja, lakini sawa, anatanipumzisha kidogo baadaye. Nikipata kupumzika kusema, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio kipindi ambacho nasema sana kuliko mwezi mwingine wote. Baada ya alasiri sina siku ninayopumzika, siku zote. Baada ya dhuhuri siku zote redio. Redio mbili. Redio mbili. Manake ya mwisho namaliza kwenye 9 na kitu. Ndio sasa naingia kwenye darasa ya alasiri mpaka angalau mwezi 25 Ramadhani. Kifika mwezi 25 Ramadhani, na sasa jamani, hizi 5 tena niacheni nipumzike na 6. Tukimaliza zile siku 10 kwa 11, haya tena hapo tunarudi tena kwenye jaramba lile lile lile. Na ndio maana nikasema na hizi siku 10 angalau za Shabani niacheni kidogo, ndio anakuja haya mambo ya mihadhara. Lakini alhamdulillah, unapoa mhadhara mmoja basi unakwenda kupumzika, si haba.
Inafika mahala mpaka sauti inashuka. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie hayo katika mema yetu insha Allah Taala, na wenzetu wanaofanya hayo, kwa sababu ndio kazi. Kama hukusema hupati wa kukusikiliza. Hao wa kukusikiliza wanategemea wewe useme. Kwa hivyo wawepo wasemaji na wawepo wasikilizaji, ndio tunakwenda. Basi tupate kuujenga ucha Mungu. Na vile vile la'allakum tattakuna, mpate kusamehewa dhambi, na la'allakum tattakuna, ili mpate kujiepusha na maradhi. Pia imetafsiriwa tafsiri mpya hiyo ya watu wa sasa, la'allakum tattakuna, mpate kujikinga na magonjwa mbalimbali. Ile takwa ni kinga nayo vile vile ya magonjwa. Na wamesema wataalamu kwamba saumu kweli ni tiba ya baadhi ya magonjwa. Kwa mfano, kuna magonjwa ya cholesterol, damu kuwa na mafuta mengi. Damu ikishakuwa na mafuta mengi, basi dawa yake kubwa ni kufunga. Ukikaa na njaa, yale mafuta yanayayuka, yanaungua. Yakiungua ndo unayamaliza. Kwa hivyo moja katika matibabu ya cholesterol ni kufunga. Saumu inasaidia sana. Lakini kuna baadhi ya watu presha yao inakuwa ni ya juu, akifunga ndo inashuka, akishiba inapanda. Kwa hivyo huyu vile vile inaweza kumsaidia kushusha presha. Tofauti na mtu mwenye presha ya chini, akifunga ndo anaumia. Na ndio maana wakati mwingine wanaambiwa hawa wasifunge, au afunge, akiona hali imekuwa mbaya anakula, akiona anaweza anakwenda. Kwa hivyo inaweza nayo funga katika baadhi ya maeneo ikaleta msaada, ikasaidia. Kwa watu wenye uzito mkubwa vile vile funga inasaidia kupunguza nini? Kupunguza uzito. Inasaidia kupunguza uzito kwa watu wenye uzito mkubwa. Kwa hivyo yako maeneo vile vile yameainishwa kiafya, yanapatikana faida zake kupitia nini? Kupitia kufunga. Kwamba sio mtu ajili yetu. Tatizo letu sisi ni kwamba katika funga tunaweza kufunga vizuri kutwa, lakini wakati wa kufuturu tunakuwa hatuna nidhamu. Anakula mtu mpaka anashindwa kunyanyuka pale alipo. Akisha, kuna wengine wanafuturu katika baraza, kwenye ua nyumba yake barazani, hataki kukaa kwenye kochi. Halafu kwa sababu akimaliza hapo hapo yeye ni kujinyosha tu kwenye baraza tena moja kwa moja hawezi kunyanyuka, alafu anaachia tu tundu zinatoa upepo. Uu, bu, bu, eh? Sasa anashindana na kula. Kesha lipakia hogo la nazi kwa samaki hotpot zima akapeleka peke yake. Balaa kunyanyuka hapo, honabe honabe viambaza, anakwenda chooni, anashika viambaza udama udama, ende akapate kuvuta pumzi. Ikija daku tena ndo bwabwa, si mchezo, limechemshwa na nini na ghasia, piga kwa kweli. Hatusemi watu wasile vitu vizuri, lakini tena wasifakamie mpaka sasa yakawashinda mambo. Inakuwa anakaa na njaa kwa ajili ya kutafuta nini? Uwezo wa kula. Anakaa na njaa kwa ajili ya kutafuta uwezo wa kula. Sasa hili nalo silo, tule tu kwa kiasi. Na vile vile wanasema madaktari kwamba matumizi ya vitu vya sukari katika mwezi wa Ramadhani, watu wanakula vitu vya sukari sana. Unakuta mtu anakula tambi za sukari, boga limetiwa sukari, mungunya, viazi wengine wanatia sukari, wengine maharage. Siku hizi tumeanza kutia sukari, tunaiga watu wa bara. Watu wa Zanzibar zamani maharage yatia sukari, mimi nimekuja kukuta maharage ya sukari bara. Siku hizi watu, ingawa yanasaidia kupunguza gesi katika maharage, ile sukari inapunguza gesi, lakini sasa kishakuwa tena maharage ya sukari, kunde za sukari, tambi za sukari, ndizi mbivu, na wengine tayari wanazitia sukari, uji nao kwa kutia sukari, au pana chai, pana mjuisi, eh? Sukari, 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 sukari. Sasa hata ikifika Idi mtu akaenda kupima sukari anakuta zaidi ya 7, imekwenda 10, iko juu huko sukari tupu. Makaimati, ule mti ambao jamaa aliomba mbegu, akapande kwao. Mambo kama hayo, wengine na mahalua, matende, ule, lakini wewe unapima kama sukari imekuwa nyingi tena punguza, Na watu wengine kidogo afadhali wakipika futari moja ya sukari, futari moja ya chumvi. Kwa hivyo unachagua. Lakini kuna wengine tena wanavipenda vya sukari zaidi kuliko vya chumvi. Na wengine hayo machumvi vile unayafanya kuwa ni mengi, wanakula vya chumvi, pressure nayo inapanda. Kwa hivyo katika kula tutahadhari sana, tuende kwa wastani. Na zile fahari na nini, na siku hizi hamna futari za kumwaga.
Zamani futari zilikuwa zinamwagwa, siku hizi sidhani kama hali ya kumwaga futari iko bado katika nchi yetu au ishabadilika kidogo. Blue hii blue inasaidia sana, watu wanajipanga kuliko ingekuwa green. Kumwaga futari nafikiri limepungua sana, lakini israfu hiyo nayo haitakiwi. Kuzidisha, sio tu kuzidisha vyakula vya aina moja vile vile au vya aina ambayo haitakiwi kuingiwa sana mwilini, vipunguzwe nao. Sasa yote hayo wanayasema katika la'allakum tattaqun. Ayyama madudatin, siku zenye kuhesabika, tumesema ni kati ya 29 na 30, ambao fadhila zake ni za mwezi mmoja. Mwenyezi Mungu kaweka huo mwezi mmoja kwa sababu mwezi mmoja ndani ya mwaka ni sasa, ukifungua ukichukua na ile 6 siku 36 ni sasa na 10% katika 360, ukigawa kwa 10 unapata 36. Kwa hivyo ni 10% tu ya mwaka sisi tunalazimika kufanyaje? Kufunga. 90% ya mwaka tunakula mchana. Sasa tena inakushinda vipi wewe 90% ushapewa nafasi, 10% tu inakushinda vipi? Ambao ndio maana baadhi ya wanazuoni wakasema saumu ni zakatul badani, zaka ya mwili, kwa sababu zaka nayo inatolewa kwenye 10%. 20% ni khumsi ya madini peke yake. Aghlabu 2.5%, 5%, 7.5% au 10% zaka ya mazao, ikitegemea mvua au kitu kingine. Kwa hivyo ni 10% tu ya siku za mwaka ambazo sisi tunafunga. Tena hiyo ukiingiza na ile 6 tu min Shawwal. Ukiwa hujaingiza ile 6 min Shawwal inakuwa chini hapo 7% au 8% tu. Na kama mtu hana saumu za sunna ndo balaa, lakini angalau kama una saumu nyingine za sunna unakwenda zaidi mpaka 20% unafika ya funga. Lakini funga ya wajibu inaonekana ni 10% tu au chini ya 10% tu ya kufunga. Sasa tena inakushinda vipi wewe? 90% ya siku zako za mwaka umeachiwa, 10% tu iliyokuwa ya faradhi inakushinda. Inakushindaje? Uvivu. Kwa hivyo lazima kufunga ili kujenga uwezo. Ayaman ma'dudati. Sasa zile ni ruhusa zilizokuja baadaye. Faman kana minkum maridhan au ala safarin, atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yuko safarini. Labda tuyaguse haya mambo mawili matatu, alafu tumalize hii mada, tutoe nafasi ya maswali. Ugonjwa unaozungumzwa ni ule ugonjwa unaomzuia mtu kufunga. Ndio wanazuoni hasa wameeleza maridhan, maana yake mtu ambaye kwa ugonjwa wake hawezi kufunga. Si mgonjwa katika maana tu ya kawaida. Wako waliopita hivyo wanazuoni wengine kama Imam Malik asema maridha ni mgonjwa tu, kama una dudu pande, kidole chako kimevimba, unakwenda kupasuliwa, basi we maridhan kula. Umenifahamu? Una mafua yamekubana, faman kana minkum maridhan kula. Una kikohozi, faman kana minkum maridhan kula, kwa sababu ile maridhan pale ni nakira, maradhi yoyote. Lakini wanazuoni wengi wamehakiki kusema maradhi yanayomzuia mtu kufunga. Kuna maradhi mengine dawa yake ni kufunga, kama nilivyokuambia ni hiyo cholesterol au pressure ya kupanda, akifunga ndio bora kwake, kila kiwa na njaa ndio bora kwake. Sasa tena huyu mgonjwa huyu vipi unamwambia asifunge? Maanake akajimalize. Kwa hivyo faman kana minkum maridhan, yule atakayekuwa ana ugonjwa utakaomzuia kufanyaje? Kufunga, ambao sasa daktari au watu mabingwa wenye uzoefu au ndani ya jamii yao inajulikana kwa magonjwa haya akifunga atapata tabu. Moja wapo ni vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo mtu akiwa navyo hatakiwi akae zaidi ya masaa 6 tumboni hamna kitu. Kwa hivyo huyo hawezi kufunga kwa sababu ana vidonda vya nini? Vya tumbo. Na vile vile tumesema pressure ndogo ikiwa imeshuka sana, akikaa na njaa anajiumiza. Kwa hivyo lazima ale kila baada ya muda fulani. Na yako magonjwa mengine mbalimbali ambayo hayamruhusu mtu kukaa na nini? Na njaa, lakini wanayazungumza zaidi madaktari. Ukishakuwa umethibitishiwa na daktari bingwa au watu wenye uzoefu wa magonjwa hayo, basi utaruhusiwa kufanyaje? Kula. Au ala safarin, au mtu yuko safarini. Huyu mtu yuko safarini, basi yeye ataruhusiwa kula. Nalo wamejadiliana wanazuoni, safarini ni nini safari? Ala safarin, kwenye safari yenyewe. Je, manake kwenye chombo au kapiga kambi lakini si kwao, au vipi? Na safari hiyo masafa gani?
Kuna mjadala mrefu juu ya safari. Lakini Imam Malik kama kawaida yake aliposema mgonjwa we hata kama una mafua ndo ugonjwa, na safari akasema ukisha kutoka urudi nyumbani kwako kulala ndo ushasafiri. Unakwenda zako hapo Makunduchi huji tena kulala hapa, basi tayari wewe tena uko safari. Yeye kidogo kapita kwenye urahisi sana katika masuala ya mgonjwa na masuala ya nini ya safari. Na hata Shia wao wamepita kama alivyopita yeye, mambo yao madogo madogo mepesi mepesi tu. Ndio maana katika nchi ya Irani mwezi wa Ramadhani hoteli chungu zima ziko wazi mchana. Umenifahamu? Yaani mtu kwa mfano yuko mkoani anakwenda Wete Pemba, anakuta hoteli anakula pauzwa vipi? Msafiri. Mkokotoni pale pana hoteli zinakuwa ziko wazi. Mkono zako Mkokotoni pale sasa, mimi nimetoka mjini nitalala hapa mpaka kesho asubuhi, pana msiba kidogo, msafiri unakula. Wao wamechukua safari kitu chepesi kabisa, hurudi nyumbani kwako kulala, basi safari. Na ule ugonjwa una mafua tu, unakunywa kawa ni si unaona na mafua bana, mimi maridhan faman kana minkum maridhan eh. Sasa wewe umechukulia kwa wepesi, kwa wepesi. Lakini tumesema sisi tunavyoitafsiri na wanazuoni wengi walipopita kwamba ugonjwa ambao hautakuwezesha wewe kufunga, kwamba ikiwa utafunga utaathirika au utachelewa kupona au kitu chochote kile kinaweza katokea, ndio ugonjwa huo. Na safari ni mahala ambapo wewe humiliki maisha. Yaani ukisema unafunga, kama hoteli ikifika saa 12 jioni hamna hoteli tena, we huna chakula mpaka kesho. Ni mahala ambapo huna udhibiti wa jambo lolote, uko safarini, ndio ile ala safarini. Hujui uko unakokwenda utafika saa ngapi. Je, utakuta watu wamepika, utakuta hoteli, hutakuta hoteli. Sasa wewe katika mazingira haya kula. Lakini kama unayo mazingira ya kwamba nikifika iftari imepikwa, au kituo fulani tukifika chakula kipo, au nitachukua chakula nitafunga hakitoharibika mpaka magharibi ninacho, basi huna lazima kufanyaje kula, unaweza ukafanyaje ukafunga. Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, basi pahesabiwe siku nyingine za kulipa. Tufike hapa, tutoe nafasi ya maswali moja mawili au matatu hivi, alafu tupate mambo ya ibada yaendelee. Naam. Wa alaikum salam. Sawa, wamesema watu wa fiqh kwamba kinachotoka tumboni kikishafika nje ya mdomo hapa, kishatoka hapa kwenye midomo miwili, ukikirudisha ndani umefungua. Lakini kikiwa kimecheza humo humo, kimetoka hakijafika nje kuchungulia, ukakirudisha ndani hujafungua. Isipokuwa ni karaha kubwa kama kikishagusa ulimi hapo, itakuwa ni karaha kubwa kukirudisha ndani, lakini bado hujafungua. Lakini kikishatokeza nje hivi kama kichinyango, alafu hapo ushafungua. Na pia nyama zilizogandaganda hizo wakati wa kupiga mswaki asubuhi na nini, hizi wanasema zikishakuwa nyingi ukazipeleka ndani ushafungua. Ni vizuri kuzitema. Katika hali ya kutafuta ibada iliyo safi, kila kilichogusa ulimi kitoe nje, usikirudishe, usirudishe ndani, ndio utakuwa umepata ibada yako kwa uhakika na kuondoa shubha. Na ni vizuri sana kuchukua tahadhari, kwa sababu ibada ya funga ni ibada ambayo ina thawabu nyingi na inatokea mwaka kwa mara moja. Tusiziharibu, tujitahidi kuchukua tahadhari. Naam, swali jingine.
Ukiwa una kawaida ya kupiga mswaki ila wakati wa swala, je, Ramadhani ukiwa unaendeleza tabia hiyo?
Hakuna kosa kupiga mswaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, isipokuwa wanazuoni wamefutu, hasa kwa Kishafi, baada ya dhuhuri ni karaha kupiga mswaki, lakini bado hawajasema inafunguza. Lakini ukisema baada ya dhuhuri ni karaha na kabla ya dhuhuri saumu, kwani inaanza saa ngapi? Sinaanza baada ya alfajiri. Sasa tunasema baada ya dhuhuri ni karaha, kabla ya dhuhuri ina maana haifunguzi, kwa sababu kama ulimruhusu kabla ya dhuhuri si ilikuwa asubuhi. Sasa tena hajafungua, kama hajafungua basi atafunguaje baada? Labda wao walidhani kuwa mara nyingi baada ya dhuhuri mtu ndo njaa inambana. Sasa mswaki unaweza kuwa na vitamtamu na nini, mara akapendezewa kufyonza na hivi, kwa hivyo wakatoa fatwa kuwa ni makruh. Lakini kupiga mswaki kimsingi Hakufunguzi, isipokuwa haipendelewi kutumia dawa hii, dawa hizi Colgate sio nini hizi hizi kwa sababu zina ladha ambayo itakupelekea sasa upeleke ndani ladha, ufikirie kama ni pipi, peremende, tofi tofi hivi na nini, kwa kama mswaki wa kijiti tu na brush, inshallah taala. Kila ukijiepusha, kama hakuna ulazima wa kufanya hivyo, ni bora zaidi. Nimeona mkono.
Swala langu kwa wanaofanya kazi za kuzamia baharini masiku za Ramadhani, divers yani. Kwenda chini maji yanaingia kwenye tundu za masikio, hukumu yao ikoje?
Tumekuwa tukilijibu swala hilo sana, lakini baadhi ya watu wanatubishia kweli kweli. Mimi nikamuuliza mtu mmoja, kwani anayezamia kwenye bahari, anayezamia baharini anakunywa chumvi?
Hanywi.
Sasa kama hanywi, maana yale maji ni ya chumvi, hanywi, anafungua vipi? Yanafungua vipi? Au kwenye tundu za masikio? Mimi ninachofahamu kwenye tundu za masikio mpaka maji yapenye yaje yaingie kwenye kichwa, utakuwa ushapata kama sikichaa bahati. Kwa sababu wewe tizama, unapokoga tu tone la maji likiganda kwenye sikio linakaa muda gani? Alafu mpaka unakuja kulala unalitikisa hivi linatoka. Wakati mwingine mpaka unalala usiku hivi unalalia upande huu makusudi kwenye mto kutegeshea, si ndio? Alafu baadaye unakuja kuona tone pa limegusa mto pale, alhamdulillah halichezi chezi. Kama ingekuwa humu ni kunywa, lile tone linakaa linacheza nini humu ndani ya sikio muda wote? Si lingekuwa lishatoka. Masikio hayanywi bwana, nani anayekunywa juisi kwa sikio? Tia mrija kwenye sikio, peleka uone kama unakunywa. Ziko dawa zinazotiwa kwenye masikio maalum, nazo zinakaa za kupakaa, labda za kureact za nini, lakini kwa kawaida ni very rare sikio kunywa maji, ni nadra sana. Sasa katika kitu cha nadra na ambacho kwa mfano watu wanaozamia, hata wache mbali anayezamia, kukoga tu kwa huu shawa, mfereji wa mvua, utakuja kusema haifai katika mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu maji hayawezi kuingia katika sikio. Yanaweza ikiwa mtu kazi zake ni za kuzamia na riziki yake anaipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na azamie bwana. Bora ingekuwa mtoni, mengemtilia wasiwasi kwamba yale maji ya mto si matamu, anaweza kuzamia mle alafu akafanya hivi. Ya chumvi nani anayezamia alafu akafanya hivi? Ya baharini hakuna mtu anayehitaji. Sasa kama anaweza kujiepusha na jambo hilo na si lazima kwake, sawa, lakini kumtolea fatwa kuwa hana saumu anayezamia katika mwezi wa Ramadhani baharini, hiyo tena sasa ni taklifa kubwa kubwa sana. Tumefahamiana eh? Lakini najua nikisema hivi kuna watu wanakasirika kweli, kuna watu wananipinga sana katika hoja hii na halafu wanakuwa wakali. Mmoja alipiga simu kwenye Radio Nuru akasema kwa ukali kweli kweli, sio anatokea shamba gani huko. Akasema haya bwana, nimekusikia, lakini simuoni kama alikuwa na hoja, namuona na mahasira tu. Swali jingine.
Mwalimu,
Wa msalam.
hapa hii aya imesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam. Sasa inaonyesha Mwenyezi Mungu ataka watu ambao walioamini. Vipi kuja kuamini vipi, labda kumwamini yeye, kuamini katika katika mwezi wa Ramadhani hiyo
Katika Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu na wakusudia Waislamu muda wote, ziko nyingi ati ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, mbona ziko nyingi tu na zote zinazungumza na Waislamu, lakini kuonesha kuwa saumu mahala pake zaidi ni imani kuliko mahala pengine popote, kwa sababu wewe ukifunga alafu ukajifungia chumbani kwako ukanywa maji, nani kakuona? Kwa hivyo ina maana fungamano la ibada ya funga ni la imani kuliko hata la sala, kwa sababu sala si unakuja msikitini tunakuona, lakini kufunga hatuwezi kukuona wewe kama umefunga hujafunga, kwa sababu una mambo mengine ya faragha pembeni huko, hatujui unafanya nini. Ukikaa ukalala na mama watoto je mchana mkasukumia na mizigo, sisi tunaona wapi huko? Kwa hivyo ina maana funga ni jambo linalohitaji imani zaidi kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana fungamano la imani likatajwa mapema pale kwenye ya ayyuhalladhina amanu, kwa maana mahala pake hasa funga ni imani. Jiaminishe wewe kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anaweza akakukagua. Na ndio maana tariku sala unaona adhabu zake, wanazungumza wanazuoni, akiacha mtoto mdogo apigwe katika hadithi na hivi na hivi. Mwenye kuacha kufunga kwanza, watu wazima utawajuaje kama huyo hafungi? Si mpaka mwe mnakula pamoja au unakaa naye karibu anakula.
Lakini wakati mwingine tunakadiria tu. Ndio ile asema yule jamaa mmoja alfajiri kapita kamkuta jamaa asubuhi anapiga jembe jasho linamtoka, akamwambia Bahamadi kufunga weye. Akasema nalila na uchaza. Make kamwona anapiga jembe asubuhi kubwa namna hiyo, akamwambia wewe ndio umefunga wewe? Akasema a, nimekula daku alfajiri kubwa, kwa hivyo nalitoa toa sasa hivi hapa uchaza maana kweupe kweupe, nimelila kweupe kweupe, kwa hivyo hili nalitoa sasa hivi. Kamtilia shaka, anamuona mbona anakula jembe asubuhi mapema namna hii, kafunga huyu. Kwa hivyo sisi kazi yetu kudhani tu, ukimwona mbona anacheza mpira yule, mbona anakwenda mbio namna ile, mbona anazungumza anacheka cheka, mbona anaendesha baskeli kapakia mzigo mkubwa, itakuwaje funga yule? Ndio kawaida, lakini dhahiri ya funga hakuna anayejua undani wake. Kwa juu juu kila mmoja anakadiria fulani kafunga fulani, lakini huwezi kujua yoyote. Kwa hivyo panataka imani zaidi katika kufunga. Ndio maana fungamano la imani linatajwa. Naam, swali jingine kama lipo. Yametosha kwa leo.
Shehe, nauliza swali kuhusu hizi funga za suna mbili, Jumatatu na Alhamisi.
Ndio.
Hizi mashehe wenyewe wanatupa dalili kwa Mtume kafunga hizi kwa ajili ya siku kusherehekea siku zake za kuzaliwa, lakini sasa usahihi wake hasa katika hizi funga mbili upi? Mtume alizifunga kwa ajili gani?
Suala la kufunga Alhamisi na Jumatatu kama sunna halina mjadala, kwamba ni sunna kufunga siku mbili kwa wiki, Jumatatu na Alhamisi, hilo halina mjadala. Sababu ya kufunga linaweza kuwa na mjadala, kila mmoja anaweza akasema vyake, lakini kwani sunna inapatikana kwa kufuata sababu au kwa kufunga?
Njia ile wanaotupitisha,
Nasema ile sunna yenyewe inapatikana kwa kuijua sababu au kwa kuwa mtume kafanya?
lakini kwa sababu gani?
Sunna inapatikana kwa kuwa mtume kafanya au kwa kujua sababu. Ile sunna nasema, si semi uelewa. Kwa mfano mtume salam kasali rakaa mbili kabla alfajiri, wewe hujui kwa sababu gani kasali, lakini unasali, utapata sababu, upate sababu za sunna. Basi wewe funga Jumatatu na Alhamisi, hata hujui kama sababu gani mtume madhali mtume salam kafunga. Umenifahamu? Sasa zile sababu ndio watu wanazungumza kwamba Jumatatu ndio siku aliozaliwa, Jumatatu ndio siku aliokufa. Haya, Alhamisi ndio siku alioumwa.
Sababu watu ongopi hapa, maana wanapiga kelele sana hawa.
Ndio nasema kila mmoja anajaribu kusema lake. Ukitafuta hivyo, Jumatatu ndio siku aliozaliwa, Jumatatu ndio siku aliokufa, Alhamisi ndio siku alioumwa. Akaumwa Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu akautema. Sasa na siku alioumwa tunafunga. Ndio ukisema ngoja ngoja, nishakufahamu. Hawa watoaji sababu wakati mwingine katika hata kwenye tafsiri ya Qur'an, sababu ya kuteremka aya hii ni hii ni hii ni, wakati mwingine zinakuwa za uhakika, wakati mwingine si za uhakika. Wakati mwingine inakuwa wengi wamesema hivyo, wengine wametilia shaka, wakati mwingine inakuwepo mantiki, wakati mwingine mantiki hakuna. Kwa mfano, sasa hivi baadhi ya masheikh wa Kiislamu wanasema nguruwe kaharamishwa kwa sababu nguruwe ana bakteria hafi, hata ukichemsha kwa maji ya moto, hata ukichoma mdudu wake hafi. Haya, Qur'an imesema hivyo? Qur'ani simesema tu lahma alkhinziri. Sasa sisi wajibu wetu ni kuacha kula nyama nguruwe au wajibu wetu kutafuta sababu? Kuacha. Sasa sisi ni wajibu wetu kufunga sunna kwetu kufunga Jumatatu na Alhamisi. Kwa sababu zipi kafunga Mtume? Kila mmoja anaweza akasema lake, wasikushughulishe hao. Mimi nimeoa, unajua kwa sababu gani nimeoa? Lakini si unajua kwamba nimeoa na nina mke, na yule kaoa, pengine anatafuta watoto, pengine anataka kucheza mechi tu, pengine anapima viungo, pengine anataka kupumzisha akili. Kila mmoja ana sababu zake, lakini la msingi lile lilofanyika. Hizi sababu zina mjadala mrefu sana, zina mjadala mrefu sana. Lakini Jumatatu ni sunna kufunga, haina shaka yote, na Alhamisi ni sunna kufunga, haina shaka yoyote, na siku mbili kwa wiki. Wako waliosema sababu yake ni kwamba Jumatatu unaianza wiki na Alhamisi unaimaliza wiki. Nayo hiyo pia sijaiona kama sababu ya msingi, kwa sababu nani anayesema wiki inaanza Jumatatu? Kwani Kiarabu au Kiislamu wiki inaanza lini? Al-Ahad, Al-Ahad siku gani? Al-Ahad Jumapili wewe. Al-Ahad Jumapili, Jumamosi Kiswahili. Kiswahili tunasema Jumamosi, Jumapili, Jumatatu.
Kiarabu al-ahadi ndio Jumapili, alithnaini Jumatatu. Kwa hiyo tunaianza wiki kwa Jumapili na tunaimaliza kwa Jumamosi, ndio yaumu sabti Kiarabu. Kiswahili ndio tunaanza Jumamosi, tunaimaliza Ijumaa. Kiingereza ndio inaanza Jumatatu, inamalizika Jumapili. Sasa ala kule hali haya ya kusema hivi na vile, hizo ni mantiki, kila mmoja anajaribu kuisema vyake, lakini la msingi funga Jumatatu na Alhamisi kwa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Kama unafuga ndevu, unafuga ndevu kwa kuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, eh? Sio suala kwamba mwanamume akiwa hana ndevu anakuwa kama mwanamke. Kasema nani? Ina maana sie kabla hatujabalighi na kuota ndevu tulikuwa kama wanawake? Pumbavu kweli kweli hao. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.